Zanzibar, lakini pia shirikisho la soka hapa visiwani Zanzibar pamoja na Serikali ya Mapinduzi. Maboresho yaliyofanyika katika uwanja huu ni makubwa na ni mazuri, na kwa kuwa hii ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetupa nafasi ya kuwa na eneo lingine zuri la kuwa na mahala pa kuweza kucheza mchezo. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri na tunategemea kwamba upatikanaji wa uwanja huu utaongeza chachu ya ukuaji wa michezo katika nchi yetu.
Kwa kile ambacho labda kimekuvutia zaidi baada ya kuona uwanja huu wa Amani, kwa sababu sio mara yako ya kwanza kuja, umekuwa ukija mara kadhaa.
Nimesema awali kwamba maboresho yaliyofanyika ni makubwa na pongezi zinastahiki kwa viongozi wote wakiongozwa na mwenyewe Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ameshiriki naamini katika kila hatua, na kama tunavyoona kwamba maboresho ni makubwa, mazuri, yanavutia, eneo ni zuri, maeneo yote muhimu. Tumepata nafasi ya kushiriki kwenye maeneo ya dressing room, kwa maana nilienda kusalimia baadhi ya wachezaji, nimepita katika eneo la lounge, kuko vizuri.
Mwenyekiti, tuzungumzie mechi yenyewe kiujumla. Mechi ilikuwa mechi ya hisani, lakini tunajua bato la Tanzania Bara pamoja na Zanzibar Heroes. Kwako ilikuwa burudani ya kiasi gani kushuhudia bato la wachezaji ambao wanakwenda kuunda timu ya taifa itakayotupeleka AFCON mwezi Januari?
Naamini malengo yalikuwa ni kujenga timu ambayo itaenda kwenye AFCON na walimu wapate nafasi ya kuweza kuchambua utayari wa wachezaji ambao wanaweza wakawatumia kwenye mashindano ya Afrika. Ilikuwa ni mchezo mzuri ambao ulikuwa ni wa kiushindani. Tofauti ndogo ndogo zilizojitokeza nadhani ni za kimchezo na naamini walimu wamepata nafasi nzuri ya kuweza kujenga nani waende naye, nani ambaye atabaki.
Mwenyekiti, umeusifia uwanja una hadhi ya kimataifa. Benjamin Mkapa umefungwa mpaka mwezi wa 10 mwakani. Tutegemee Simba kuvuka maji kuja kucheza mechi zake za kimataifa huku ikizingatiwa kwamba mna mashabiki wengi pia visiwani Zanzibar.
Nadhani una tafsiri tofauti. Mashindano ya ndani ndiyo ambayo yamezuiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa mashindano ya kimataifa bado unaendelea kutumika kwa sababu maeneo mengi ambayo yanahitajika kutumika tayari yameshafanyiwa marekebisho.
Lakini kwa ubora huu mko tayari kuvuka maji kuja kuwapa burudani wa mashabiki wa Zanzibar?
Tumekuwa tukifanya hivyo kila mara. Sasa mengine yanayohusu mashindano mengine tutaangalia wakati utakapofika.
Sawa, Mapinduzi Cup inaanza kutimua vumbi kesho Disemba 28, na kwa msimu uliopita tuliona Simba Sports Club mlitoka mapema kabisa. Vipi mpango wenu kwa upande wa viongozi, kile ambacho mnakitamani kukionyesha katika Mapinduzi Cup na ikiwezekana muondoke kabisa na kombe lenyewe?
Mara zote huwa hatujawahi kuingia katika mashindano kwa kutegemea kupoteza. Tunashiriki mashindano kwa kuamini kwamba tutafanikiwa. Timu inajiandaa, walimu wapo, watashiriki kwenye timu yao na tutaona matokeo yatakayopatikana. Asanteni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.